Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Mkoa wa Mara pamoja na wadau mbalimbali imeandaa adhimisho la miaka 100 ya Mwalimu Nyerere, yaani Mwalimu Nyerere at 100. Adhimisho hili ni sehemu ya mpango wa miaka 10 wa kuenzi na kusherehekea urithi wa maisha ya Mwalimu Nyerere ambao unalenga kuwashirikisha wadau ili kujenga uelewa wa pamoja kuhusu mchango wa Mwalimu kitaifa na kimataifa. Uelewa wa pamoja kuhusu mchango wa Mwalimu Nyerere kitaifa na kimataifa, umuhimu wa kuandaa, kutangaza, kumuenzi Mwalimu Nyerere na umuhimu wa kukusanya, kuendeleza, kuhifadhi na kutangaza rasilimali za urithi wa Mwalimu Nyerere kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho ili kukuza na kuendeleza utalii. Maadhimisho haya ya miaka 100 ya Mwalimu Nyerere, yani Mwalimu Nyerere at 100, kama sehemu ya kutekeleza mpango wa miaka 10 wa kuenzi na kusherehekea urithi wa maisha ya Mwalimu Nyerere yatafikia kilele chake tarehe 13 Aprili 2022 na yatafikia kilele chake tarehe 13 Aprili 2022 Butiama mkoani Mara. Tarehe 13 Aprili kimsingi ndio siku aliyozaliwa Mwalimu Nyerere, na kama angekuwa hai angetimiza miaka 100. Lengo la maadhimisho haya ni kuenzi na kusherehekea mchango maridhawa wa Mwalimu Nyerere katika nyanja mbalimbali kitaifa na kimataifa. Kuelekea kilele hiki, matukio mbalimbali yanaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na mikutano ya wadau, maadhimisho na maandamano ya baiskeli, matembezi ya hiari na midahalo inayoendeshwa na taasisi mbalimbali. Tarehe 13 Aprili 2022 kutakuwa na burudani mbalimbali zikiwemo ngoma za asili, programu za wanafunzi za kielimu, uzinduzi wa mpango wa kuenzi urithi wa Mwalimu Nyerere, nembo maalum ya Mwalimu at 100 pamoja na onyesho maalum la Mwalimu Nyerere pia vitakuwepo. Kwa mantiki hii, Wizara ya Maliasili kwa kushirikiana na mkoa inawaalika wananchi na wadau wote wakiwemo vyombo vya habari kuendelea kuenzi kwa vitendo na kusherehekea urithi wa Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu. Aidha, nichukue fursa hii kuwaomba wadau wote wafike Butiama Mara katika kilele cha miaka 100 ya Mwalimu. Asanteni sana na washukuruni kwa kunisikiliza na kazi iendelee.